BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Tupo kama kwenye meza duara hivi, lakini ni kipindi maalum, manake meza duara ni kipindi cha watu.
Okay.
Kwa hiyo hapa tupo kwa ajili ya kubadilishana mawazo, kuambizana mambo mbalimbali. Kwa hiyo tukukaribishe mtazamaji ambaye unatufuatilia muda huu katika kipindi maalum ambacho kinafanyika hapa maeneo ya Kilimani Plaza. Kwa ajili ya maudhui na mambo mengine watatuelezea wahusika. Kwanza tuchukue nafasi hii kuwashukuru wale wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine watafanikisha matangazo haya. Mimi jina langu ni Bakari Masudi, unaweza kuniita Bakari Mshauri, ndio ambaye nitakuwa nikiongoza ongoza, lakini kwa sababu kipindi hichi ni cha kwetu sote, kwa hiyo kila mmoja atakuwa na nafasi ya kusema chochote. Kama ilivyo ada, kwanza ni vyema tukajitambulisha ili wanaotutazama na wenzetu hapa hatujuani juani, tukajuana. Mimi tayari nimeshaanza, naweza nikaja kurejea tena, lakini tuanzie na upande wangu mwanzo.
Asante sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo na kuweza kupata pumzi, kwa sababu bila ya yeye tusingeweza kufika hapa. Mimi kwa jina naitwa Rahma Mbaruk Musa, ni kwa Kiswahili nimeambiwa hapa ni afisa mipango wa jumuiya ya Mimi na Wewe. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kujadiliana jinsi gani na namna gani tunaweza kuwafundisha ndugu zetu jinsi ya kuomba udhamini wa masomo nje ya nchi, ambacho ni kipengele kikubwa sana. Baadhi ya ndugu zetu hawana ile elimu ya kutosha, na kutokana na nafasi ambazo zipo tunahitaji idadi kubwa ya wanafunzi kuongezeka kwa zaidi, hasa hususan Zanzibar, ile namba iweze kuongezeka katika uombaji wa masomo nje ya nchi. Naweza kumwachia dada yangu aanze kujitambulisha.
Asante. Mimi naitwa Mariam Hamdu Halfani, ni mwenyekiti wa jumuiya ya Wazanzibari waliosoma China, inaitwa OZAKA, Organization of Zanzibar China Alumni. Niko hapa leo ninashiriki katika kipindi hichi kwa lengo lile lile la mwendelezo wa hii kutoa habari ya mafunzo yanayotarajiwa tarehe 24 siku ya Jumapili ya kuwapa elimu wenzetu watarajiwa wasomi kuomba fursa za masomo ughaibuni. Nasema asante sana kwa kuwa nanyi, nashukuru.
Asante, mimi nilijitambulisha pale mwanzo, kwa hiyo ingia huko.
Kwa majina naitwa Adil Albakari, ni mhamasishaji wa vijana Zanzibar.
Kwa majina anaitwa Nasri Salum Ali, ni waziri wa watu wenye ulemavu katika Chuo cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Nipo hapa kama mgeni mwalikwa katika jukwaa hili. Shukrani.
Mimi niwaambie karibuni nyote kwa mara nyingine tena, na tutaanzia na mwenyekiti, lakini kuna kwenye utambulisho wako pale ulisema kwa Kiswahili hivi. Hakuna shida, manake kama ukihisi kuna uzito kwa Kiswahili sana unaweza ukasema kwa Kiingereza, kuingiza manake haina neno.
Asante.
Turudie, ingawa uligusia gusia pale kuhusiana na kile ambacho unategemea kukifanya. Tuanzie kidogo kukidadavua ama kukielezea. Pengine mmeona kuna shida kidogo katika kuomba nafasi kwa wenzetu, au mmeona ziko fursa hatuzitumii vizuri.
Kwa nini Mimi na Wewe Foundation tumeamua kuandaa hii program ya siku moja? Kwa sababu tunaona kuna haja kwa ndugu zetu wa Kizanzibari kuweza kuwapa elimu ya kutosha, kwa sababu tunaona fursa zipo, lakini idadi ya uombaji wa hizi fursa kwa ndugu zetu imekuwa ni chache sana. Tukaanza kujiuliza kuna tatizo gani? Kitu gani kinasababisha mpaka ndugu zetu hawana muamko mkubwa sana katika uombaji wa hizi fursa? Tukakaa tukajadiliana kama management au timu kushirikiana na jumuiya ya OZAKA, tukasema kuna sababu ndogo ndogo. Moja hapo ni kutokuwa na uelewa mkubwa sana wa wale ndugu zetu ambao ni wahitimu, wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu, wafanyakazi, hawana ile elimu ya kutosha kwa uombaji wa udhamini wa masomo ya nje ya nchi. Nikisema haya masomo sio masomo tu yale ya masters na degree na diploma, lakini hata hizi short course zinakuwa zinatokea hizi fursa mara nyingi sana, lakini wanafunzi wengi hatuna ile experience ya kutosha kuweza kuenda au kuomba. Ukiangalia baadhi ya nchi za wenzetu, mtu anakuja pale, anakuja miezi mitatu, anakuambia anakuja kusoma short course au anakuja kusoma hii fursa pengine ya masuala ya ubaharia tu.
Na kweli anapata udhamini, anadhaminiwa na anapata kipato na anashughulikiwa kwa kila kitu. Lakini kwa nini sisi tumeshindwa? Tukaona kuna haja ya kukaa chini tukalitafakari hili suala ni namna gani tukaweza kuwasaidia ndugu zetu kuweza kuitatua hii changamoto, na namba kubwa ikazidi kuongezeka kwa ndugu zetu kuweza kuapply hizi fursa.
Mwenyekiti, hapa kuna mambo mawili nimeona. Kuna hiyo kuomba, changamoto pengine ya kuzitumia hizo fursa, lakini kujua kama kuna fursa. Tumpe mwenyekiti labda anaweza akatu. Maanake tunawezekana sisi tuna changamoto mbili hapo.
Na asante.
Kujua kwamba hizo fursa zipo, lakini pia ndio hizo njia za kuziomba.
Na asante sana. Kwa upande wangu mimi tumeona kwamba kuna matatizo yote mawili. Watu hawajui kwamba kuna fursa, na hata wengine wakiwa wanajua lakini hawaelewi namna gani watazifikia zile fursa. Sababu wengi kati ya sisi tunaamini kwamba hizi ni fursa za watu maalum. Hatujui kwamba ni fursa za
Yeah. Za watu
Watu
na
wote.
wote.
tunaamini kwamba mpaka uwe na connection ndio upate ile fursa.
Yeah, that's it.
Kwa hiyo sisi tuliobahatika tumeenda kusoma na tumeona. Binafsi sikuwa na connection ya mtu yoyote.
Yeah.
Babangu alikuwa mkulima, mamangu mwalimu, lakini nilikuwa mwenyewe ni mtundu tu wa kuhangaika kwenye mambo ya mitandao, naona najaribu, nikajikuta naona kitu fulani kipo, nikaanza kuhangaika binafsi mpaka nikaifikia fursa. Kwa hiyo tulipoenda kule sasa sisi tulijifunza na tukaona kwamba ni kweli sisi tuko nyuma na idadi yetu ni ndogo, idadi ya mahitaji kwa sisi kupata zile fursa ni kubwa. Tukaanza, kwa sababu hata kule tulikuwa tunajumuia.
Yeah.
Kwa hiyo tulichokifanya kwanza sisi wenyewe Wazanzibari hasa waoga wa kuingia katika mambo yale mengine.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo tukaanza kutafuta kujiingiza katika zile ile wanaitwa networking kwa sehemu zile tofauti. Kwa upande wangu, sababu nilikuta jumuiya ya Watanzania ambao wanaishi kama diaspora pamoja na wanafunzi wanaitwa TZ Sub, kwa sababu mimi nilisoma Beijing, China. Kwa hiyo nikapambania ile fursa, nikabahatika nikawa makamu mwenyekiti wa jumuiya kwa mwaka 2019. Kwa hiyo mule ndio nilianza kujifunza. Maana nikaona sisi Wazanzibari tunahesabika sana, wenzetu wako wengi. Nikaanza mimi mwenyewe sasa, nikawa ndo challenge kwa jumuiya. Nikaa natafuta fursa kwa nini, nikaenda kwa balozi kwa nini. Balozi akaniambia so hizi fursa zinakuja kwa Tanzania, lakini applications za Zanzibar zinakuja hizi. Kwa hiyo hivi ndio tukajua kwamba la, hapa kuna changamoto. Ndio tukaanza kuamka, tukatuma taarifa, tukaja kwa Mheshimiwa Ayubu kipindi kile mkuu wa mkoa, tukampa taarifa.
Tulipambana.
Baada ya pale tukaomba mwaliko kwa balozi atualikie waziri wa elimu, kipindi kile alikuwa Riziki Pembe. Tukamwalika Mheshimiwa Riziki akaja, akaona, tukaanza baadhi ya mikataba, memorandum of understanding kwa kupata zile sharing ya short course na mengine. Kwa hiyo ni hivyo tukajikuta sasa lazima tukirudi nyumbani tuende tukafanye kitu, watu waamke wapate hizi fursa zisipotee. Kwa hiyo kwa kila mwenye ambaye ana uwezo, ambaye ana sifa, tumwezeshe namna gani ataweza kutumia hii fursa. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyo.
Kwa hiyo hiyo siku yenu ya hilo tukio kutakuwa kuna mambo gani ambayo pengine yatatusaidia saidia sisi labda kuweza kuzipata hizo fursa au kujua au vitu vingine vinavyofanana na hivyo?
Kwanza tukio letu tunategemea kulifanya siku ya Jumapili ya tarehe 24 kwa sababu tunawajua wanafunzi. Kwa hiyo kuhudhuria pale ni kuanzia saa 1 asubuhi na mgeni rasmi atahudhuria, baadaye tutaenda na hiyo training. Unajua training ya watu zaidi ya 400 ambao tunategemea kuhudhuria pale, na kila mmoja na akili yake na kila mmoja na capture yake itakavyochukua. Ni tutaenda in briefly vile vitu ambavyo vinahitajika ili kuomba ule udhamini. Na hili ni tatizo moja kubwa sana la ndugu zetu ambao hawalijui. Katika kuomba udhamini sasa na kuomba ajira. Unapoomba ajira kuna vitu vinahitajika uambatanishe. Na hata kwenye kuombaji wa masomo nje ya nchi pia kuna vitu vinahitajika. Kwa mfano, mimi ni Mzanzibari, lakini balozi wa nchini China hawezi kunijua mimi Mzanzibari kwa kumpelekea pengine kitambulisho. Kuna passport. Lazima passport uweko nazo. Je, yule mwanafunzi atakayeomba ule udhamini wa masomo ya nje ya nchi anayo yule passport? Kwa sababu mwanafunzi atakujia mimi vyeti vyangu hivi hapa, lakini ukija ukiangalia kwenye document passport hana.
Muda umeisha. Sasa njia ya kwanza tutaanza kutrain au tutaanza kuwapa elimu kwanza ya umuhimu wa kuwa na passport. Kwa wenzetu, nchi za wenzetu, mtoto akizaliwa tu tayari anatafutiwa passport. Huku kwetu mtu mpaka apate sababu. Tukio, unakutia tukio pengine madirisha nafunguliwa ya uombaji mwezi wa Disemba. Wewe unakuja kutafuta passport ndani ya wiki 2. Huwezi kujua passport itatoka muda gani, na muda wa passport at least inaweza kuchukua muda miezi 3, kwa sababu lazima uchunguzwe, huna matukio ya kijamii uliyofanya. Ni vitu ambavyo ni vya muhimu. Alafu la pili, ni masuala ya vyeti. Je, wewe GPA zako zinakuruhusu? Hii imewekwa kwa nchi zote, kila nchi ina sheria zake. GPA zako wewe mtoto wa kike una 3.8, yani 3.8. Huna 3.8, baadhi ya vyuo kwale wanachukua 3.5, lakini ili upate chuo bora, chuo kizuri, lazima GPA yako at least upate 3.8. Sio kwamba mimi alimradi tu niende nikasome. La tatu, chuo unachokiomba, serikali yetu ya Tanzania, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, wanakifahamu, wanakitambua? Ni vitu ambavyo vinatakikana kupata elimu kwa ndugu zetu, kwa sababu kuna ndugu zetu wanapata changamoto, wanaenda kusoma kule, mtu miaka 4 anarudi hapa, anaenda kuclarify vyeti vyake, chuo hakijulikani. Ni kwa sababu alikuwa hana elimu ya kutosha kuhusiana na vyuo ambavyo anatakikana kwenda kusoma. Je, njia gani utazitambua wewe kuweza kuvijua vile vyuo? Vote ni ndugu zetu wanahitajika kuvifahamu. La nne, chuo ambacho na elimu niliyosoma, inasema background ya elimu uliyomalizia inaendana na chuo utakachokwenda kusoma. Mimi nimesoma IT, lakini nataka kwenda Beijing Normal University. Beijing Normal University inahusiana na masuala ya IT? No. Beijing Normal University inahusiana na masuala ya education, masuala ya elimu, masuala ya politics, masuala ya community ndio inahusiana. Unamkuta mtu amemaliza IT anaenda kusomea masuala ya pengine monitoring and evaluation, hana experience nayo, anakuja huku hajui aanze wapi ashike wapi. Kwa hiyo hivi vote siku ya Jumapili tutaenda kuvidadavua na kuwaelezea, lakini pia milango yetu ya jumuiya ya mimi ya jumuiya yetu ya Mimi na Wewe au taasisi yetu ya Mimi na Wewe itakuweko wazi, na mtu atakuja hapa atauliza maswali na tutaweza kuwasaidia katika masuala ya uombaji.
Okay. Mazungumzo ambayo wametuambia wenzetu hawa ambao wamepata nafasi ya kwenda kusoma China na wakaona hizo fursa, wewe ukiwa mwanafunzi imekugusa nini? Maanake umeanza kupata nini kwenye hili?
Kwanza nishukuru kwanza kwa kutuletea hii fursa. Kwa sababu kama mwanafunzi yoyote huwa tunatazamia hayo mambo huko mbeleni. Mwanafunzi yoyote ambaye yupo katika taasisi ya elimu hasa za juu, mwenyewe ukimuuliza atakwambia mimi kwa hatua inayofuata nataka nikasome nje. Lakini sasa ule mwanzo wa kuanza ndio unakuwa hatujui tunaanzia wapi, tunapenyea wapi. Kwa hiyo tunasema fursa imekuja muda mwafaka, kwa sababu mimi mwenyewe ndo naelekea kwenye kumalizia, niko mwaka wa 3. Kwa hiyo pia naisubiria yale mambo ambayo nataka na mimi niyajue, ili niweze niende pale nihudhurie nikajue kinachoendelea, kitu gani natakiwa nifanye, kitu gani natakiwa niwe nacho. Kwa sababu kweli changamoto ni nyingi, tunao ambao washamaliza tunakuta nao wanahangaika pia katika kutafuta, unakuta mpaka ule muda wa kuomba vyuo unamalizika bado wao hawajafanikiwa kitu gani ambacho wanakitafuta na kitu gani ambacho wanakitaka. Kwa hiyo elimu imekuja kwa muda mwafaka, natumai tutanufaika kwa kiwango kikubwa sana, na haswa nikiangalia kwa upande wangu kwa wanafunzi wenye ulemavu, kwa sababu sisi ndio changamoto zetu zinakuja mara mbili zaidi tofauti na wale ambao hawana ulemavu, kwa sababu sisi uelewa wetu unakuwa ni tofauti na kwa tuko nyuma sana katika haya maswala. Kwa hiyo tunaisubiri hii elimu kwa hamu kabisa ili tuelewe kitu gani kinaendelea.
Adil, wakati waheshimiwa hapa wanazungumza, nikawa naona fursa zipo nyingi ambazo na sisi zinaweza zikatugusa, lakini vigezo na masharti kumbe vinahitaji kuze. Wewe unaona nini pengine kwa nafasi yako?
Mimi kwanza nishukuru kwanza kuweza kuwepo hapa.
Ndio.
Nikiwa kama kijana, lakini nikiwa kama mtu mwenye ulemavu, lakini nikiwa kama mhamasishaji wa vijana, kuona kwamba sihamasishi tu vitu vingine, lakini mimi kitu ambacho nachohamasisha ni kwamba watu kuweza kutimiza ndoto zao.
Ndio.
Na vijana wengi, moja ndoto yao ni kwamba katika elimu Ni kuweza kupata elimu za juu, lakini kuweza kupata experience katika nchi ambayo tofauti ambayo wamezaliwa. Kwa hiyo hii ni fursa kwa vijana kuona kwamba vijana wameweza kutokea kuweza kuwapa fursa vijana wenzao katika kuweza kupata elimu katika nchi mbalimbali, na hii iliweze kuwashajihisha vijana kuweza kuikimbilia hii fursa na kuweza kujifunza mambo mbalimbali.
Sawa.
Moja ya kitu ambacho ni kigumu sana, vijana tunatumia mitandao sana, lakini hatujui namna ya kutumia mitandao.
Sawa sawa.
Kwa sababu tukitizama katika mitandao kuna fursa mbalimbali ikiwemo hii, na hizi fursa zinatumwa mitandao, lakini utakuta kijana anakuambia mimi fursa hii sijui.
Sawa sawa. Uko sahihi. Kweli.
Huijui vipi wakati inatumwa katika mitandao? Kwa hiyo tutafute.
TikTok hapo.
Yes.
Uvivu.
Tutabidi.
Na nyingine tunakuta zinakuja kama scam. Kwa hiyo mtu anakuwa anaogopa pia kuomba.
Anaogopa kuongea, hana uhakika.
Zinakuja lakini sometimes unakuta hiyo ni scam hiyo, usiunge. Ukiunga wanachukua document zako sijui wanaingia.
Unapata virus.
Kwa hiyo watu pia hofu hiyo pia ipo. Kwa hiyo ikitoka elimu inakuwa ni urahisi pia.
Yes, sasa pia nadhani kuna elimu nyingine zaidi zinahitajika, lakini kwa sababu tuko hapa kuhusu masuala haya, nadhani tuweze kukimbilia hizi fursa kama vijana.
Sawa sawa.
Tutumie mitandao vizuri, lakini tuache uoga.
Ya, uoga. Ndio sahihi. Yaani uoga, vijana bado tuna uoga.
Tuache uoga, watu kama sisi watu wenye ulemavu tusio na uoga.
Mm.
Of course kama brother hapa alivyosema tuna changamoto mbalimbali, lakini tuamini kwamba huko tunapopelekwa huko ni sehemu sahihi sana, na tuna watu ambao wataweza kushughulika kila kitu, tutakuwa salama. Kwa hiyo tusihofie, muhimu tuwe na wanasema ile qualification nzuri kwa kuweza kutufikisha huko. Kwa hiyo ni hayo tu kwangu mimi.
Unajua kama Adil alivyosema, kama sijakosea jina lako, vijana tuna uoga.
Mm.
Tunajua jinsi ya kutumia Instagram, TikTok, Facebook kuangalia mambo yalikuwa haya yako nje ya maadili yetu.
Ndio.
Lakini mtandao huo huo unaweza ukafanya kitu ambacho hukutegemea. Natoa kwa mfano wangu mimi. Mimi sina dada. Mimi baba yangu ni mzazi, alitujenga katika misingi ya ukakamavu. Baba nahitaji kwenda kusoma, lakini nataka nikasome China. Mama nataka kwenda kusoma China, ndio. Mitandao unajua jinsi ya kuitumia. Kila chuo kina taratibu zake. Huu uombaji wa masomo nje ya nchi ina muda wake. Muda wa uombaji wa masomo mara nyingi hasa China ni kuanzia Disemba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe katika akili yako kama kijana msomi, kama kweli una dhamira ya kutaka kwenda kusoma nje ya nchi, maana yake wewe tayari unaweka katika akili yako, mimi Disemba fursa hazinipiti. Mwezi wa Februari inafunguka tena milango mingine. Na kwa nini China wanafanya hivi? Kutokana ndio ile tuliosema idadi ya uombaji wa wanafunzi unaweza ukawa mdogo au ukiwa mkubwa, maana yake Februari inakuwa hawafungui. Lakini la pili, ukiingiza tu www.bnu moja kwa moja inakuja mpaka website zake zote isipokuwa WhatsApp, kwa sababu kama tunavyojua Wachina WhatsApp ni kitu tofauti. Social media, sijui TikTok ni vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo ukiingiza www.bnu, yani Beijing Normal University, basi inakuja na kuletea pale admission, online admission, yani unafuata zile process vile unavyohitaji. Ikiwa opening
Sasa huyo tutamzungumzia yule mtu ambaye anajua. Hapa tunamzungumzia yule hajui hata hiyo BNU ni nini,
Hapa kuanzia.
Mm.
BNU, ndio maana nikasema, ndio maana nikamwambia Adil kwamba tunajua kutumia social media katika mambo ambayo si ya maadili,
hajui pa kuanzia.
Ndio.
lakini ikiwa tayari umeweka dhamira katika akili yako kwamba mimi nahitaji hili, kama ulivyofungua Instagram, hata katika uombaji wa masomo pia halitokushinda, lazima tu utaingia. Ikiwa unaweza, kwani kuna mtu ambaye amezaliwa akajua Facebook direct? Hakuna. Tayari kuna information ambazo amezipata za Facebook kwamba ukiingiza www unapata Facebook. Lakini pia tukaona kwamba hii ni changamoto kama anavyosema, ndio maana tukaamua kujitolea kwa wale diaspora ambao wamesoma nje ya nchi ili kuja kuweza kutoa elimu hii. Na sisi tukisema diaspora sio kwamba tuliomaliza China tu. Hiyo siku kuna wana diaspora walioko Saudi Arabia, watakuwepo wa UK. Kwa hiyo mtu atakayetoa yale mafunzo atazungumzia general, atazungumzia hizi scholarship kwa nchi zote. Nipende kuzungumza tu kitu kimoja.
Mm.
Scholarship zote za nchi zote zinafanana maombi yake. Ukisema unataka scholarship ya UK lazima uwe na passport, China uwe na passport, France lazima uwe na passport, kila sehemu lazima uwe na passport. Ukisema China lazima uwe na TOEFL, yani nazungumzia cheti cha masuala ya lugha yale, tunasema English test. Nchi zote lazima. Ukisema Ufaransa utakwenda kuomba masomo China, Ufaransa, lazima vyeti vyako viwe clarify na mwanasheria, ni kote. Study plan ni kote. Kujielezea mwenyewe ni kote. CV ni kote. Kwa hiyo ukiangalia vipengele ni vile vile, isipokuwa utofauti wake ni zile website na jinsi ya kupata mwongozo wa kwenda step hadi step. Na ukiingia katika maombi inakuonyesha ile njia, ukimaliza hii ingiza hili, na kama utakuwa hujafikisha vilegezo inakuletea sasa information, ingiza cheti chako cha kuzaliwa kama hujaingiza. Kwa hiyo ndio maana nikasema ni elimu tu, ni elimu, kwa sababu ninachoamini hakuna mtu mjinga, sote ni werevu, isipokuwa kuna ile kushikwa mkono na kupata ile elimu kidogo tu, na nina imani watu wanajua, isipokuwa ni ile mwongozo tu.
Shukran sana. Maneno mazuri. Nitakuja kwako mwenyekiti, kwa tunaelekea ukingoni kwa sababu muda nao unatuambia sio rafiki.
Ndio.
Mmeanza kufarijika farijika kwenye hili, lakini kuna changamoto. Nyinyi mmewahi kupeleka vijana kwa kutumia hii platform yenu? Wapo ambao wamewahi kwenda? Kwa sababu kuna shida hapa ya kwamba kuna wizi wa mtandaoni maana yake, na yapo makundi mengi ambayo yanakuja yanatuambia kuna mpango huu, kuna safari za kwenda Ulaya, makampuni.
Makampuni.
Makampuni mengi sana.
Sasa tunajiridhishaje kwa nyinyi? Ushahidi wenu uko wapi, au vitu gani mmewahi kufanya sasa tukaona tuwaamini?
Kwa upande wetu sisi Ozaka, naizungumzia jumuiya ya Ozaka ambayo sisi ndio tuliunda maalum kwa ajili ya kushare hizo fursa za kimasomo, biashara, uwekezaji, uchumi, ambapo tunasimamiwa na balozi mdogo hapa wa China Zanzibar.
Ndio.
Kwa upande wetu sisi hatujawahi kufanya hizi fursa kama hii toka tuanze jumuiya. So jumuiya yetu changa tumeanza hii August tu. Lakini kwenye lile grupu letu la mwanzo ambao wanafunzi tulipokuwepo kule, lile grupu la wanafunzi walioenda 2019 20 wote walikuwa wanasaidiwa na jumuiya kivuli cha kwa Zanzibar. Hiyo tunaizungumzia inaitwa TZSAP, Tanzania Student and Diaspora wanaoishi kule Beijing. Kwa hiyo kwa wale walioenda China. Kwa hiyo tuna guarantee sisi, tumeona tunasema kwamba sasa tunawapa mafunzo ili fursa tuziongeze. Tuna guarantee ya zile fursa zipo na sasa hivi tayari zipo, kuna baadhi washaanza kuapply kwa sababu kwanza kule China kuna first come first out. Kwa hiyo ukiapply mapema unaanza kuzingatiwa zaidi kwa sababu watu wako wengi. Kwa hiyo wameanza kuapply ambao sisi tunazisimamia kuhakikisha kwamba balozi we safari hii sisi zetu hizi lazima hawa watoke.
Tukiachana kabla ya Ozaka kuwepo, tulikuwepo na wanafunzi ambao tukijitolea sisi wenyewe, akiwemo dada yangu, nikiwemo mimi mwenyewe, akiwemo Mheshimiwa Msaraka na wengine wengine ambao mnawafahamu, na akiwemo sijui niseme Mheshimiwa Mwingereza, Miraji Mwingereza. Wote ni timu ambayo tulipigania ndugu zetu waje China, nikiwemo mimi mwenyewe shahidi. Mimi mwenyewe pia naweza nikasema ni mtoto au mjukuu wa dada zangu au kaka zangu ambao walinisaidia mpaka nikapokelewa kule China. Na yote tunafanya hii kwa ajili ya usalama. Cha muhimu tu ni kama tulivyosema ni uombaji na elimu. Lakini katika swala la ufuatiliaji mimi na wewe pia foundation tutashirikiana na Ozaka na kuhakikisha ndugu zetu wale wote ambao tayari wameshapata admission na visa tutawashika mkono mpaka kusafirisha, na tutaweza kuorganize wa ndugu zetu au uongozi ulioko kule kwa kila mji watapokelewa salama na kila mtu atafika chuoni salama. Ninachokipenda kwa nchini China, nazungumzia sana China kwa sababu nina experience ya kutosha. Ukipata admission yako na chuo tayari uchokwenda, kile chuo kinahakikisha kila muda kuna basi la chuo airport. Uongozi wa chuo wanakuja wenye wao, wanaandika bango Rahma Mbaruku Musa, unachukuliwa kwa sababu tayari wana taarifa mpaka ya tiketi yako.
Yaani wewe tiketi yako ukikata tayari kule wana information, wanakwambia upload tiketi yako, namna gani unafika, wanakupokea. Zaidi tu niseme nimalizie, ninachowaomba ndugu zangu, fursa zipo. Ili fursa kuziona, tujaribu kuitumia hii nafasi ya tarehe 24 mwezi wa 11 saa 1. Ukija ukiona labda mimi nafasi nisije nikakosa, we saa 12 watu wakimaliza kuswali njoo, kwa sababu niseme tu mwitikio alhamdulillah umekuwa mzuri. Nawaomba sana ndugu zangu tuitumie hii fursa, tuje tusikilize, tuwasikilize kaka zetu na dada zetu, kwa sababu sisi mkitaka msizake sisi sasa hivi ni dada zenu, kwa sababu tayari tunakuja kuwapa kitu ambacho ni adimu. Muje musikilize nini tutawaambia, na milango iko wazi kwa Uzaka, milango iko wazi kwa mimi na wewe kuja kuzaidi kuwasaidia, na nina imani hii elimu itaongeza idadi kubwa ya uombaji wa wanafunzi hasa Zanzibar.
Kwa kumalizia, tunawakaribisha sana vijana wote ambao watarajiwa wasomi waliomaliza shule sasa hivi, wafanyakazi serikalini, manake kuna fursa za wafanyakazi, kuna na vijana. Kwa hiyo wote tunawakaribisha waje wajifunze namna ya kufanya maombi kwenda kusoma ughaibuni. Tukio hili litakuwa pale Maruhubi, chuo cha utalii, kuanzia saa 1 asubuhi. Hatujui tutamaliza saa ngapi, muda wa kuingia tunaujua. Na itakuwa tuna theme, lakini siku hiyo ni siku hii tarehe 24 Jumapili, yani tunashinda kesho Jumamosi, kesho kutwa Jumapili ndo siku yenyewe. Kwa hiyo tuna theme pale, tunasema kwamba tunahimiza, simu yetu inasema soma ughaibuni, kuimarisha uchumi wa ndani.
Soma ughaibuni, uchumi wa ndani.
Sababu tunajua ukienda ughaibuni ukisoma, hapo ushasoma tayari, umeenda kule, umeenda tena, unajifunza mambo mengi. Kwa hiyo unapata exposure. Kwa hiyo ndio maana tunaona sasa hivi madiaspora wametoka huko wamekuja kwetu, wanasaidia maendeleo, kwa sababu wanatuletea vile ambavyo viko kule, hapa sisi hatufanyi, tunaamka na sisi tunakuwa tupo kwenye dunia, hatupo kwenye kijiji. Kwa hiyo tunakaribisha sana, mkaribie kwa wingi, mje mjifunze, fursa ndio hii. Sisi tumejitolea, kuna watu wananunua, kuna makampuni.
Kampuni
Kwa hiyo na dua pia tunazihitaji, maana yake ni vita hivi vya
tunahitaji.
Dua zinakuja kwa wingi.
biashara za watu.
Ni biashara ya watu.
Yeah.
Kwa hiyo tunasema asante sasa na karibuni sana.
Karibuni sana.
Mimi niwashukuru sana sana kwa kutuletea fursa hii, lakini pia tuwakumbushe tu kwamba vijana, watu wazima, maanake mmetaja hapo mpaka ambao wanafanya kazi wanao hiyo fursa. Kuna fursa nyingi ambazo zinaweza zikapatikana. Zaidi hapa ilikuwa ni muhtasari tu, zaidi itakuwa ni siku hiyo ya Jumapili ya tarehe 24.
Siku ya Jumapili
Sijui tarehe mmeichagua vipi, maanake tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu 2024 inawezekana kuna mambo mambo kidogo kwa sababu
2024. Zote ni nini? Mwangaza.
kwa hiyo tuwashukuru, na ndio tamati ya kipindi chetu hiki maalum ambacho leo tumekutana na wenzetu ambao wamebahatika kwenda kusoma nchini China, lakini pia wakishirikiana na wenzao ambao wamesoma katika nchi nyingine, kwamba kuna fursa mbalimbali ambazo zinaweza kupatikana za masomo, za kazi na vitu vingine kama hivyo. Lakini tumebahatika hapa kuwa na wenzetu kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar cha Taifa SUZA. Yeye ni waziri ambaye anashughulikia watu wenye ulemavu katika serikali za wanafunzi. Adil hapa ni kijana wetu mwanaharakati, kwa kweli amekuwa mstari wa mbele katika kuwashajiisha vijana kujitambua, lakini kujiamini, kila mmoja akaweza kutimiza ndoto zake. Mimi mwongozaji hapa jina langu ni Bakari Mshauri, niwatakie kila la heri. Kama labda zipo hizo nafasi za waliokuwa umri umetupita kama sisi lakini pia nitakuwa mwizi wa fadhila nisipowashukuru wenzetu ambao wamefanikisha kipindi chetu hiki, makamerameni wangu ambao hawa ndio ambao watatutengenezea kipindi na mambo mengine, Arif Nasor, lakini na Haki ya Malik. Tuwatakie kila la heri na utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyofuata. Asante.
Asante.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.